Kutoka. Kuna hata kwa maisha unaishi ya maongeo fulani ndio imefunga maisha yako. Siku ile utatoka kwa hiyo maongeo, hapo ndio utatoka bure. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunapaswa kukuwa sensitive, tujue ya kwamba kukaa kwangu hapa ndiko kumefunga maisha yangu. Kukaa kwangu hapa ndiko kunanizuilia. Nitaomba, nitafanya kila kitu, atabaki kuwa Mungu wangu. Kuna kitu atanichungia tu, atanichungia afya yangu. Lakini vitu vingine nitang'ang'ana kwa sababu si yuko mahali napaswa kukaa. Na ndio maana Deuteronomy chapter 1 verses number 6, Mungu akamwambia Musa, enda uambie wana wa Israeli walivyokaa katika mlima huo wa Horebu, imetosha, imetosha, imetosha.
Amen.
Oh, sijui kama unajua kuna marafiki unapaa kama sijui kama unajua marafiki wengine umekaa na wao imetosha. Sijui kama unajua maongeo wengine umekaa nayo imetosha. Sijui kama umejua vitu vingine imetosha kukaa nayo, sasa toka. Hautoki kwa maana hapo ni pabaya. Hutoki kwa nini? Kwa sababu unapaswa kuchukua hatua nyingine. Mungu akusaidie kuelewa wakati kitu kimekaa kwako na sasa imetosha kukaa nayo, imetosha kukua nayo. Sasa Mungu alifunganisha utajiri wao na kutoka. Siwezi wapatia demo, mnakaa hapo mpaka utoke. Na ninaomba hii katika jina la Yesu. Enda ujue kila maeneo unafaa kutoka. Kuna maeneo, kuna maongeo unaishi nayo unafaa kuacha. Hiyo ndio imefunga maisha yako. Na Mungu anasema siku ile utatoka kwa hiyo maongeo, hapo ndio utaanza kufaulu.
Amen.
Wapendwa, kuna watu hampaswi kufuatana fuatana na wao. Mungu anasema siku ile utawachana na hii marafiki hii. Ufunguo yako imefika. The more wako ndio wamefunga maisha yako.
Amen.
The more wako ndio wamefunga nini? Maisha yako. Jina la Bwana litukuzwe. So ni vizuri tujue ni nini, ni tabia gani hii, ni hali gani hii, ni nini hii nafaa kutoka, maana Mungu ameniahidi siku ile nitafanya nini? Siku ile nitatoka. So siku ile sitatoka, nitaishi hivyo, maana Mungu ameongea kuhusu kutoka kwangu. Bwana asifiwe. Na sasa tunaona pia hii iliunganishwa na Esau. Tusome kitabu cha Mwanzo 27, tuko pale 40. Kwa upanga wako utaishi. Tuliona njia ya kwanza tunafanya ni nini? Njia ya kwanza, safari ya kwanza kuvunja nira, lazima uishi kwa neno. Na Biblia inaongeza yako. Yako. Napenda vile imesema hivyo. Yako. Inamaanisha lile neno ambalo unalijua wewe. Lile neno ambalo umelisoma. Wapendwa, niliwaambia miaka ya kusukuma kusomea pasta Biblia, kusoma ndio kuja uambie memory verse hapa, hiyo ilipitwa. Mpendwa, ni wakati wa kusoma neno, kwa sababu Yesu alimwambiaje shetani? Mwanadamu ataishi kwa ajili ya neno. Na Esau anaambiwa aje? Utaishi kwa upanga. Je, unajua hiyo ndio tunaishi nayo? Je, unajua unapaswa kuishi kwa lile neno ambalo unalijua? Unapaswa kuishi kwa lile neno ambalo unalijua. Hii ndio inakupea nafasi ya kusoma Biblia ili ujue, maana neno utakalolijua utaishi kwa hiyo. Aha. Neno ambalo utalijua utaishi kwa hiyo. Kama haujui utaishi aje kwa hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Esau akaambiwa, kijana, utaishi kwa upanga. Na leo nimekuja kusema tunaishi kwa upanga. Tunaishi kwa neno, wapendwa. Kutembea kwetu ni nguvu za neno. Neno ndiyo chakula chetu. Mkumbuka neno la Mungu ni chakula cha uzima. Kumbuka neno la Mungu ni maji ya uzima. Tunahitaji chakula na tunahitaji maji. Tunaishi kwa hiyo. Haleluya. Haleluya. Jambo lingine akaambiwa ni kwamba nawe utamtumikia nduguyo. Sikiliza. Na wewe utatumikia nani? Ndugu yako. Yaani baba, hata hii machozi nalia hauoni. Baba, unasema nini? Baba amechukua vitu yote, si hata tu ungeniwacha. Hapana, kijana yangu nisikilize, kwa sababu ashachukua,